Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Was samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdudi an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Leo tunasoma Suratul Buruj. Kwa mpangilio wa mashafu ni sura ya 85. Ni sura iliyoteremshwa Maka kabla ya Hijra na ina aya 22. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Hadhihi suratul karimatu min as-suwaril makkiyya. Sura hii tukufu ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Maka. Na kuna Qur'ani iliyoshushwa awamu ya kwanza ya utume Maka, na kuna iliyoshushwa awamu ya pili ya Madina. Kwa hiyo aya ziko Makia wa Madania, ziko aya zilizoteremshwa Maka na ziko aya zilizoteremshwa Madina. Kwa hiyo hizi ni katika sura za mwanzo zilizoteremshwa Maka. Wa hiya tu'arridu al-haqa'iqa wa hiya tu'arridu lihaqaiqi al-aqidati al-islamiyya. Maudhui ya aya za sura hii inaaridhia facts za itikadi ya Uislamu. Mtu akiitwa Muislamu huwa ana itikadi gani? Anaitakidi nini? Kwa hiyo kile ambacho Waislamu wanaitakidi, itikadi yao ndo ilikuwa inateremshwa au ilikuwa imesimliwa Maka katika mwanzo wa utume. Maka hakukuja sharia wala hakukuja aya za kufaradhisha ibada wala kukataa kuleta miongozo ya jamii. Maka kulikuwa kunazungumza akida, imani ya kumwamini Allah na hoja na dalili za kufuta walichokizoea cha kwamba wana miungu mingi. Wanapewa itikadi ya kwamba Mungu ni mmoja aliye peke yake kwa hoja na dalili. Walmihwaru alladhi taduru alayhi suratul karima, kiini, core point ambayo hii sura inakuwa inazungumzia maudhui yake yamebezi, hiya hadathatu ashabil ukhdud, ni tukio la watu wa Ukhdud. Kuna umma katika umma zilizopita hapa duniani, umma huo ndo umepewa jina hilo ashabul ukhdud. Kwa hiyo kilichowasibu kwa jeuri yao ndicho ambacho kimetawala kwenye sura hii. Wa hiya qissatu at-tadhiyatu bin-nafsi fi sabili al-aqidati wal-imani.
Kisa hiki kinatuelimisha sisi wenzetu waliotangulia walivyojitolea muhanga nafsi zao katika upande wa itikadi. Wameitetea itikadi yao mpaka ikawagharimu roho, wakasema kufa ni bora kwenye maisha haya kuliko wanachotutakia hawa jamaa. Kwa hiyo walichagua kufa na wakafa. Kwa hiyo walijitoa muhanga kwa sababu ya kulinda akida walionayo wasije wakakufurishwa, na kwa sababu ya kuhifadhi imani yao ya kumwamini Mungu mmoja, wakati waliokuwepo wanaamini miungu wengi wakiwemo watawala wao. Kiongozi wa umma huo ni katika watu ambao hapa duniani walijiita miungu na wakawa wanalazimisha watu wao wawaabudie. Kwa hiyo badala ya watu kumwabudu aliyeumba, watu huwa wanamwabudu kiumbe mwenzao. Kwa hiyo kiini cha sura hii ni tukio hilo. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu bilqasami bisamai dhati an-nujumi alhaila. Imeanza sura hii mwanzo wake kwa kiapo ambacho muapaji ameziapia nyota ambazo ni zenye maumbo makubwa. Nyota kubwa kubwa ziko juu huko, nyingine kubwa kuliko jua, lakini ni nyota. Wa madaratuha adhakhma, pia aya Allah ameziapia nyota hizo na zile orbit zake, njia ambazo hizo nyota huwa zinapita. Maana kwa mujibu wa Qur'ani, kila kilichoko kwenye space hakiko stationary, kiko on motion. Kwa hiyo vyote vinatembea kama ilivyosemwa katika suratu Yasin, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala lailu sabiqu nahari wa kullum fi falakin yasbahun. Haitatokea siku moja jua na mwezi vikakutana, nyinyi mkiwa hapa chini mnaviona hivyo vitu viko juu. Wala haitotokea siku moja usiku kutanguliwa na mchana, na kinyume chake mchana kutanguliwa na usiku. Yaani itokezee siku moja tumeingia katika usiku, alafu ukaendelea tena usiku kabla ya kuja kwa ule mchana. Yaani hiyo ratiba iko hivyo hivyo na haitobadilika. Wa kullum fi falakin yasbahun, na kila kilichoko angani vikiwemo hivyo jua, nyota, mwezi na vinginevyo, kiko katika njia yake, kinaelea, vyote vinatembea, hakuna kitu ambacho kimekaa tu. Kwa hiyo kazi ya pia nyota, akazia pia na hizo njia ambazo nyota hizo wakati wa kutembea kwake zinapita. Wataalamu wa sayansi wanaita orbit. Kwa hiyo kuna kitu kama hiyo sayar na kina njia yake ambayo wakati wa sair hiyo sayar ndo inapita kwenye hiyo njia. Kwa hiyo madaratuha aldhakhma, Allah ameziapia njia za hizo nyota ambazo ni kubwa, ni maeneo makubwa nyota hizo zinatembea. Allati, njia ambazo taduru fiha tilka alaflaki, hizo falaki zilizoko angani ndo huwa zinazunguka kupitia kwenye hizo njia. Kwa hiyo kazi ya pia Allah nyota na njia zake. Wa bil yaumil azimi almashhudi, na pia Allah ameiapia siku kuu ambayo viumbe wote watakuwa hadhiri siku hiyo, watakuwepo. Kama mtu alikufa kwa milipuko, hakupatikana kuzikwa, alipotea kwa mazingira ya kutatanisha, hajulikani alipo, kaliwa na wanyama, kazama baharini, vyovyote anavyokufa mtu, madam kaumbwa kaja duniani hapa, siku hiyo atakuwa yupo, hakuna atayepotea hata mmoja. Allah anasema anawakusanya wote, hatopotea hata mmoja. Kwa hiyo inaitwa al-yaumul mashhud, ni siku ambayo viumbe wote watakuwa wapo hadhir, watahudhuria. Kama ile faman shahida minkum shahra, yule ambaye kati yenu mwezi ukija yupo, sio shahida bimaana kashuhudia kwa macho. Hii ni hudhur, wote siku hiyo tutakuwa present.
Wa bil yaumil alazim almashhudi, ameiapia Allah siku hii kuu ambayo watakuwa wamehudhuria viumbe wote. Wa huwa yaumul qiyama, na hii ndo hiyo siku inayoitwa siku ya Kiyama. Ameiapia Allah kwenye sura hii. Wa birrusuli wal khalaiqi, pia Allah amewaapia mitume wake wote aliyowatuma na amewaapia viumbe wote waliopelekewa mitume, kama pia ambavyo Allah amesema wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Kutakuwa kuna kwiri huko, wala nasalanna, wallahi tutawahoji, alladhina ursila ilaihim, tutawahoji viumbe wote ambao wamepelekewa mitume kwenye zama zao, kwenye ardhi zao. Kwa hiyo sisi raia wa kawaida tutahojiwa masuala yetu. Wala nasalanna almursalin, na wallahi hao tuliowatuma nao wana masali yao tutawahoji. Kwa hiyo hiyo ni siku ambayo tutakuwepo na yatakayojiri siku hiyo wahusika ndo sisi. Kwa hiyo Allah ndo maana akaapa viapo hivyo. Aqsama birrusuli wal khalaiqa, amewaapia mitume na amewaapia viumbe wake wote aliyowapelekea mitume. Ala halakin wa damarin almujrimin, kilichowapiwa ni kuthibitisha watakaokuja katika dunia hii wakaondoka wamekosea, wallahi Allah atawaadhibu, wataadhibiwa. Alladhina, wenye makosa ambao tarahul mu'minina fi nnari, waliwatupa waumini au Waislamu katika moto. Anaapa Allah atawaadhibu, watateketea kama wao walivyowateketeza wenzao. Alladhina, wataadhibiwa watu ambao tarahul mu'minina fi nnari, waliwatupa Waislamu, waliwarembea katika moto. Liyuftinuhum an dinihim, lengo kuu la kuwaadhibu adhabu hiyo walitaka wawafitinishe na dini yao. Anaambiwa kufuru dini hiyo ya Mungu mmoja au tutakutia motoni, moto ule pale. Anasema la ilaha illa Allah, anachukuliwa anatupwa motoni. Mwingine anaambiwa kufuru dini yako hiyo, ufuate dini yetu au tunakupeleka kama mwenzio. Na yeye anasema la ilaha illa Allah, anatupwa motoni. Yani ukikufuru ndo salama yako, uabudu dini iliyopo, dini ya kitaifa. Ukisema ninakubaliana au ninahifadhi imani yangu ya Mungu mmoja, wanakutumbukiza motoni ukiwa hai, yani unakufa kwenye huo moto. Allah akathibitisha kwa kiapo watu wale hatawaacha hivi hivi, atawaadhibu. Wasamai dhati lburuji wal yaumi lmawudi wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdudi nari dhati lwaqud idh hum alaiha qu'udun wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud. Thumma talaha alwaid, halafu Allah baada ya hapo akafuatisha waidi wake, ahadi ya kwamba anachosema atatekeleza kweli. Walindhari, akafuatisha na maonyo, anawaonya viumbe walio hai tukiwepo sisi. Liulaika alfujari, ameahidi kuwa ahadi ya hao waliofanya makosa, ala fi'ilatihim alqabiha shania, amewaahidi jambo la kuwaadhibu kwa sababu ya kitendo chao kibaya, kitendo kibaya kiovu. Kasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, hakika na hivi ndivyo ilivyo, wale watu waliowatesa waumini wanaume na wanawake, wakubwa kwa wadogo, thumma lam yatubu, halafu hawakutubia, wakaishi kishujaa na wakaondoka hivyo hivyo, falahum adhabu jahannama, hawa watapata adhabu ya jahannam, walahum adhabu alhariq, na ipo kwa ajili yao adhabu ya kuteketea katika moto. Wa baada dhalika, na baada ya hapo, baada ya aya hizo, tahaddathat an qudrati llahi ala lintiqami min a'daihi, Aya zikafuatisha kutupa wasifu wa uwezo wa Allah wa kulipiza kisasi juu ya maadui zake. Allah kaumba viumbe wengine wanakuwa ni maadui zake, wapinzani wake. Kwa hiyo kasema yanayofanyika na wapinzani wake leo, iko siku watalipiza kisasi, na uwezo wa kufanya hivyo anao. Alladhina, maadui zake ni wale ambao fatanu ibadahu wa auliyaahu, waliwatesa watumishi wake na vipenzi vyake. Watu waliosema sisi tutamwabudu Mola wetu, ikawa hilo ndo kosa mbele ya watu wengine, wakasema acheni ibada ya kuabudu Mungu mmoja, fuateni dini yetu. Wale wakasema sisi tutaendelea kumwabudu Mungu mmoja. Hilo tu ndo kosa lenyewe, kwamba wanavunja amani, wameusaliti umoja wa kitaifa. Walitakiwa wawe na umoja, wakakataa. Sasa kosa ni hilo tu la kumwabudu Mungu mmoja. Kwa hiyo Mungu mmoja ndo aliotoa ahadi ya kwamba waliofanya kosa hilo atalipiza kwao kisasi. Inna batsha rabbika la shadidun innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Wa khutimat suratul karima, na ikamaliziwa mwisho wake sura hii tukufu biqissati taghiyati aljabbar, kwa kusimulia kisa cha huyu aliyechupa mipaka mbabe, na si mwingine ni Firaunu. Huyu ni Firaun. Wama asabahu, imesimulia sura hii kisa cha Firauni na yaliyomsibu Firauni. Wama asabahu wa qaumahu, na yaliyomsibu Firauni na watu wake, min alhalaki wadamari, waliangamizwa na wakateketea kabisa, wakaondoka katika ulimwengu huu, bisababi albaghi waltughyani, kwa sababu ya dhuluma na kule kuasi kwao amri ya Allah. Walitaka waabudiwe wao badala ya wao kuabudu aliyewaumba. Kwa hiyo waliokwenda tofauti na maazimio yao wakawaadhibu. Allah naye anasema atawaadhibu. Wa huwa khatmu ra'iun yunasibu mawdu'u sura. Umaliziaji wa sura hii ni umaliziaji mzuri ulioje. Ra'iun, khatmu ra'iun, yani ni wonderful finishing. Sura imemaliziwa vizuri kwa munasaba na mada kuu ya sura. Imeanza na ikamaliziwa kwa kimalizio kinachonasibiana na maudhui ya sura. Huwa khatmun ra'iun yunasibu mawdu'u surati al-karima, ni kimalizio kizuri kilioje kinachonasibiana na maudhui ya sura yenyewe tukufu. Kwa ufupi, hayo ndiyo yaliyomo katika Suratul Buruj. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wasamai dhatil buruj, ninazia pia mbingu zenye majengo. Buruj ni majengo, lakini majengo haya hatuyaoni sisi kwa macho, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, huwa alladhi rafa'a samaa bighairi amadin tarawnaha, yeye ndo aliyeinyanyua mbingu iko juu yenu, kaiweka juu bila ya nguzo mnazoziona. Maana kitu kilicho juu ni kizito, lazima kutakuwa kuna support iliyokizuia kile kitu kisianguke chini, kwa sababu ya mass au weight ambayo hicho kitu kinacho. Kitu kizito lazima kitakuja chini kwa mujibu wa kanuni za kimaumbile, lakini anasema ziko juu na hazijatetereka wala hazijashuka hata sentimita moja. Zimezuiliwa zuiliwa vipi? Nyinyi hamuoni kilichozuia mbingu, lakini kipo. Kwa hiyo majengo yapo, na kayaita hivyo kwa lugha ambayo tunaifahamu. Kiburuji huwa ni kitu kilichonyanyuka nyanyuka, kimewekwa wekwa juu. Buruji au vitu vilivyojengwa jengwa juu ya miinuko kwenye milima, buruj, kama watu wa Rock City Mwanza. Yani wewe ukitembea barabarani unaona miji iko juu juu ya vilima kule kuzuri, watu wamejenga nyumba nzuri nzuri kubwa kubwa za ghorofa. Lakini hapa Allah alichokiapia si majengo kama haya tunayojenga sisi. Kasema juu mbinguni au angani kuna buruji. Kwa hiyo kazi ya pia wasamai, ninaiapia mbingu, ninaliapia eneo liliopo juu yenu, dhatil buruj, ambalo lina buruji, majengo. Maana yake uqsimu bisamai albadia, ninaziapia mbingu au ninaiapia mbingu. Na samaa kwa neno la Kiarabu ni eneo la juu, kama alivyosema wanunazilu wa anzalna minas samai maa, tunateremsha kutoka juu maji. Maji haya ya mvua hayatoki huko mbinguni kwenye mbingu ya kwanza, yanatoka hapa tu futi 3000, 3500 ndo panapotengenezeka mawingu. Lakini Allah anaita pia samaa. Kwa hiyo samaa ni sehemu yetu ya juu. Kwa hiyo juu hapo kuna mambo mengi Allah kaweka subhanahu wa ta'ala, kabla ya kufika huko mbinguni kwenyewe, kwenye hiyo mbingu ya kwanza. Kwa hiyo kalia pia eneo la juu yetu ambalo kaweka vitu vikubwa vingi, zikiwemo hizo buruji. Maana yake wa uqsimu bisamai, nina iapia sehemu ya juu yenu, albadia, ambayo ni sehemu ya kimaajabu, imetengenezwa bila ya mfano ulioigwa pahala. Allah yeye ndo aliyeivumbua mbingu kwa mara ya kwanza. Dhatil manazili rafia, eneo hilo la juu yenu lina manazil, majengo arrafia makubwa, yamekwenda juu. Allati, majengo haya, tanazzalaha alkawakib, nyota ndo huwa zinafikia, zinapita kwenye majengo hayo, athnaa sairiha, kwenye mwendo wake. Yani kila kinachokwenda kinacho starting point na finishing au ending point. Safari yake kinaanza hapa na kikishamaliza safari kinafika kituo chake ndo hapa. Hapa ndo pa kuanzia na ndiyo mfundo kinaishia hapa. Kikifika kinaanza tena safari mpya. Kila kilichoko juu kiko hivyo. Kwa hiyo haviendi tu ovyo ovyo, vina njia maalum na kuna vituo ambavyo katika kwenda kwake huwa vinapita viumbe vilivyoko huko juu. Kaapa Allah. Researchers, watu ndo wanagundua siri na wanaongeza maarifa yao ya ufahamu. Sisi tunasimliwa, alafu wala hatujitumi kwa sababu ya ufahamu wetu mdogo, tunabaki kuishia hapo tu. Kumbe mbinguni kuna majengo, juu angani kuna majengo. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani kwenye aya hii wamesema, sumiyat hadhihi almanazilu buruja, majengo haya yaliyoko angani yameitwa buruj lidhuhuriha, kwa ule muonekano wake, dhahiri yake hili ni jengo, ni buruj. Washubihat bilqusuri, yameshabihishwa na makasri kwa kuitwa buruj, yameshabihishwa na makasri, majengo makubwa, liuluwiha wartifaiha, kwa sababu ya ukubwa wake wa kimo na haiti yake, mnyanyuko wake. Liannaha manazilul kawakibi sayarati, kwa sababu buruj ni vituo vya nyota ambazo ziko kwenye motion, zinatembea. Tunaita kwa jina moja tu nyota, lakini kuna vitu vingi angani. Kuna jua, kuna mwezi, kuna comet, kuna vitu tofauti tofauti, vina kazi tofauti, lakini kwa lugha moja au jina moja tunaita ni kaukab au kawakib, nyota tu, vitu vya angani.
Kaweka Allah vitu vingi na vina kazi tofauti kwa manufaa ya viumbe wa ulimwengu huu. Kavia pia Allah alivyovifanya hapo juu. Kavia pia. Hicho ni kiapo tu, wasamai dhatil buruj. Elewa hapo Allah anaapa. Anachokia pia ni kazi zake alizofanya huko juu. Sawa sawa, unazijua huzijui, una elimu nazo huna elimu nazo, lakini jua hapo juu Allah kaweka vitu vingi vikubwa na vina kazi maalum. Aya ya pili, wal yaumil maw'ud, na ninaiapia siku iliyoahidiwa, siku ya miadi. Yani wa uqsimu bil yaumil maw'udi, na ninaiapia ile siku iliyoahidiwa, ni siku ya miadi baina ya muumba na viumbe wake. Wa huwa yaumul qiyama, hii ni siku ya kiyama. Tukiamini ipo, tusipoamini ipo. Kuna mahitaji muhimu yanahitajika kwa ajili yetu siku hiyo. Tukijiandaa ipo, tusipojiandaa ipo. Tukatayarisha, tukafanya matayarisho ipo, na tukazembea tusijitayarishe, hiyo siku ipo. Kwa hiyo Allah kaiapia. Kuna siku moja ngumu, wahusika ni sisi viumbe na muumba wetu, katuwekea hiyo siku. Wal yaumil maw'ud, ninaiapia siku ya miadi, siku tuliyoagana. Wa huwa yaumul qiyama, hiyo ni siku ya kiyama. Alladhi, ni siku ambayo waada Allahu bihi alkhalaiqa biqawlihi, Allah amewaahidi siku hiyo ipo viumbe wake wote, haswa sisi athaqalaini mukallafuna, watu tuliopewa taklifu ya ibada alafu tukakataa. Ametuahidi Allah Mola wetu siku hiyo kwenye kauli yake aliposema, Allahu la ilaha illa hu, Allah ndiye ambaye katika ulimwengu huu hapana mwingine wa kuabudiwa ila yeye. Viumbe wote wamwabudie yeye, ndo muumba wao. La yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fihi, wallahi nitakukusanyeni siku ya kiyama, nyote mtakuwepo, na hilo jambo halina shaka. La raiba fihi, halina shaka, lipo. Ni aya nambari 87 ya sura ya 4, Suratun Nisa. Washahidin wa mashhud, aya ya 3, Allah anaapa pia, anamuapia shahidi na anamuapia anayeshuhudiwa. Washahidin, namuapia shahidi, wa mashhud, na namuapia anayekaliwa ushahidi, anayeshuhudiwa au anayetolewa ushahidi. Kama mahakamani vile, una kesi ya kujibu, kwa hiyo jiandae, tarehe fulani tunamuita shahidi wa kwanza, muda ukiwepo tutaita shahidi wa tatu siku hiyo, wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo na siku ya kiyama ni siku ya kuendesha kesi ya malalamiko, makosa ya viumbe mbele ya muumba wao. Wahusika yatakapoendeshwa mashauri yao, ushahidi utahitajika. Upo ushahidi, Allah anao ushahidi wake wa kutosheleza kabisa, na yeye mwenyewe ndo jaji siku hiyo. Kwa hiyo anasema anamuapia shahidi na anamuapia yule anayeshuhudiwa, anayetolewa ushahidi. Tafsiri ya maneno haya, wa uqsimu bi Muhammadin wal anbiyai, ninamuapa Muhammad na mitume wenziwe, hawa ndo mashahidi. Uqsimu bi Muhammadin, ninamuapa Muhammad, wal anbiyai, na mitume wenziwe, watu wenye dhamana kama yeye. Alladhina, hawa ni ambao yashhaduna ala umamihim yauma alqiyama, wataitwa wawe ndio mashahidi, watatoa ushahidi juu ya umma zao siku ya kiyama. Mashahidi wao hawa, mashahidi wa kwanza wa Allah, manabii. Wa bijamii umami, pia ninawaapia umma zote zilizokuja katika dunia hii, ambao ndo mashuhudi yao.
Wa bijamii lumami, Muhammad na mitume wengine ndo mashahidi. Wa bijamii lumami, na ninawaapia umma zote za watu, wal khalaiqa, na viumbe ambao ni binadamu na majini, alladhina yajtamiuna fi ardi almahshari, hawa ndio ambao watakusanywa pamoja kwenye ardhi ya mkusanyiko mkuu. Ardhul mahshari ndo huo uwanja wa Kiyama. Lilhisabi, kwa ajili ya kuhesabiwa. Nimekupa muda wa miaka 60 ya kukaa duniani, umeitumia yote miaka 60, lakini nilikupeleka kwa malengo, umefikia malengo, ulifanya nilichokuagiza. Kama hukufanya, kwa nini? Ukisema uongo ndo mashahidi watathibitisha kilichokuwa sahihi. Kwa hiyo umma wote wa watu waliokuja duniani watakusanywa kwenye ardhi hiyo siku hiyo. Shekhe amesema uthibitisho wa hii tafsiri kwamba shahidi ni manabii na mashuhudi ni umma zao ni aya ya Qur'ani ndo imesema hivyo. Imesema katika Qur'ani sura ya 4 aya ya 41, Allah amesema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Hali itakuwa vipi siku ambayo kila umma tutauletea shahidi wao, kila umma tutauletea shahidi wao. Wakati huo umma unahukumiwa, shahidi wao atahitajika. Wajiina bika, na tutakuleta weye Muhammad, ala haulai shahida, juu ya hawa watu wako unaopigishana nao mbio, unaoshindana nao, tutakuleta siku hiyo ndo uwe shahidi, utoe ushahidi juu ya kilichojiri. Ulipopeleka ujumbe wetu walikujibu nini? Na hao waliopelekewa wajumbe na wao wataulizwa, nilipoleta wajumbe wangu muliwajibu nini? Mitume wataulizwa, madha ujibtum, nilikupeni ujumbe wangu muufikishe kwa waja wangu, mulijibiwa nini? Na hao waliopelekewa wajumbe na wao wataulizwa siku hiyo, madha ajabtumul mursalin, nilikuleteeni wajumbe wangu muliwajibu nini? Baada ya kukufikishieni ujumbe wangu muliwajibu nini? Kwa hiyo wanaulizwa mitume na wataulizwa waliotumiwa mitume. Hiyo ni tafsiri moja kwamba shahidi ni mitume na mashhud ni zile umma zao. Uthibitisho wa hilo ni aya ya Qur'ani nambari ya 41 sura ya 4. Wakila, lakini pia aya hii inasemwa tafsiri nyingine, washahidin wa mashhud. Wakila, na panasemwa ashahidu, shahidi hadhihi lumma, ni umma huu wa mwisho. Huu ndo umma shahidi utakaoshuhudia umma nyingine. Walmashhudu, na mashhud sairul umami, ni umma nyingine zote kuanzia Isa mpaka huko kwa baba yetu Adamu alayhi salam. Hao wanakuwa ni mashhud, wameshuhudiwa na umma huu. Na hili pia wanasema lina dalili kwenye aya za Qur'ani. Wadaliluhu, dalili yake kwamba tafsiri hii shahidi ni umma huu na umma nyingine zote ndizo zitakazoshuhudiwa ni aya ya Qur'ani kwenye Suratul Baqara aya nambari 143 inasema, litakunu shuhadaa ala nnasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Hata kwenye sura ya 22 Suratul Haji aya ya mwisho iko hivyo, liyakuna rasulu shahidan alaikum watakunu shuhadaa ala nnasi, mtume wenu huyu ndo atakuwa shahidi kwenu na nyinyi wafuasi wa mtume huyu mtakuwa ni mashahidi kwa umma zote. Nyie mmeshapewa taaluma ya kutosha kuhusu habari ya Adam tangu kuumbwa kwake, munamjua kama mmeishi naye. Mmesomeshwa habari ya umma wa Nabii Hudi, Nabii Saleh, Ibrahimu na wote walokuja, taarifa zao muna elimu nazo za kutosha.
Waliishi hivi, walifanya hivi, walimjibu mtume wao hivi, walifanya kituko hichi, tukawachukulia hatua hizi. Kwa hiyo umma huu una knowledge ya kutosha kama umeishi tangu mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo watu ambao wanaisoma Qur'ani na wakaizingatia na wakaihifadhi wana ilmu ya kutosha ya dunia hii tangu huko mwanzo mpaka siku watakapokufa. Kwa hiyo na hii pia wanasema inaingia kuwa ni tafsiri ya shahidin wa mashhud. Shahidi ni umma huu utazishuhudia umma zilizotangulia, na uthibitisho wa hilo ni aya nambari 143 ya Suratul Baqara. Wa shahidin, ninamwapia shahidi, wa mashhud, na ninamwapia kila anayeshuhudiwa. Kwa lugha ya wazi, Allah kamwapia shahidi yoyote yule anapokuwa kwenye wadhifa huo, anachukua nafasi ya ushahidi, na anachukua aya ina tafsiri kwamba anayekaliwa ushahidi yoyote Allah kamwapia. Kutila ashabul ukhdud, jawabul qasam. Hivyo ni viapo aya hizo tulizopita. Jawabul qasam, kutila ashabul ukhdud. Na neno kutila kwenye Qur'ani maana yake lu'ina, wamelaaniwa watu wa ukhdud. Na mtu aliyelaaniwa maana yake hana radhi ya Allah, ni watu ambao wako mbali na ridhaa ya Allah. Allah hana radhi nao, hajaridhishwa na walichofanya. Ndo maana ya laana. Anaishi lakini hana radhi ya muumba wake, kama vile ambavyo mtu anaishi hana radhi ya wazazi wake, hana radhi ya babake wala hana radhi ya mamake. Wale ambao ndo sababu ya yeye kuja duniani hawako radhi naye. Sasa na huyu yule ambaye ndiye aliyemuumba hayuko radhi naye, ndo ambiwa mal'un, huyu ana laana, kalaaniwa. Kutila ashabul ukhdudi, wamelaaniwa, wako mbali na ridhaa ya Allah hao watu wa ukhdud. Al-ukhdud ni neno la Kiarabu na hili ni jamu, hili ni singular, yani ni singular, ni umoja wa neno al-ukhdud. Yakawa mengi yanaitwa al-akhadid. Ukhdudun ni moja, akhadid ndo jamu yake. Kwa hiyo ukhdud ni moja tu, shimo, handaki. Lakini handaki hili wasifu wake uko hivi: ashaqu alazimu almustatilu fil ardi kal khandaqi, ni mpasuko mkubwa uliotengenezwa kwa kunyooka, una marefu makubwa kama handaki. Handaki linaweza likawa tu liko la square, au linaweza likawa ni sio square, rectangle, lakini lina masafa mafupi. Lakini ukhdud linachukua masafa marefu, kama kwa mfano misingi ya nyumba zetu za Michenzani zile. Unaonaje msingi wake mwanzo wa nyumba mpaka mwisho wa nyumba, halafu kina chake ulivyoenda chini. Kwa hiyo ni shimo lakini limechimbwa kwa mpasuko, halafu likaenda masafa marefu, ndo linaitwa ukhdud. Likawa fupi kama lile la jeshi analojificha kwenye vita, anakimbia makombora ya masafa marefu, ni handaki tu. Naweza likawa lina ukubwa wa futi 3, futi 4 mpaka futi 6 urefu wake yeye mwenyewe. Linaweza likawa la square, linaweza kuwa la round handaki. Lakini ukhdudi inakuwa limechimbwa kama msingi, limeenda chini, halafu likachukua masafa marefu, ndio linaitwa ukhdud. Imefahamika nadhani. Haya, hiyo ndo maana ya ukhdud. Wa jam'uhu akhadid, jamu yake plural yake ni akhadid, yakiwa mengi kama hayo yanaitwa akhadid. Kutila, wamelaaniwa, ashabul ukhdudi, watu wa hilo shimo.
Hilo handaki, yani kuna watu wameliinjinia hilo shimo, likachimbwa, lina kina kirefu kwenda chini, halafu lina masafa marefu kwenda mbele huko. Wamechimba. Ni mfalme wa nchi fulani ambaye kama nilivyotangulia kusema, yeye alikuwa amejitangaza kwa watu wake ndo Mungu mkuu, watu wanamwabudia yeye. Bahati nzuri, wakiharibika watu hawaharibiki wote. Katika nchi hiyo kulikuwa kuna watu wameifahamu vizuri Injili, ni watu walioishi baada ya Nabii Isa alayhi salam, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wao walikuwa wameshika dini, wanafahamu kitabu, wanajua tauhidi, wamempwekesha Allah, wakawa hawakubaliani na sera za kiitikadi na ibada za watu wao. Wapelelezi walipotembea wakakuta eneo hilo, wakawakuta watu wa aina hiyo, wakapeleka taarifa kwa mfalme wao, mkuu, kuna watu katika nchi yetu hii wanakwenda tofauti na sera ya nchi, hawasikilizi kabisa maagizo ya kitaifa, wala hawatekelezi kama yale ambayo taifa linataka yatekelezwe na watu wote. Wana mila yao wenyewe, wanasema wanaishi kidini. Mfalme kuonyesha yeye kafanya uadilifu, akawatuma watu maalumu. Taarifa imekuja, lakini hakukurupuka kuifanyia kazi. Katuma wapelelezi wengine, hebu kathibitisheni hichi ni kweli. Wakasafiri mpaka maeneo kilipo kijiji hicho, maeneo ya mbali mipakani tena kwa nchi yake. Wakuta watu kama wamejitenga hivi, kama si raia wao, wana mambo yao. Wakenda wapelelezi, wakawadadisi, wakawahoji, wakasema sawa, ni raia wa nchi hii, tunamfahamu mfalme wa nchi hii, lakini kwa mujibu wa mila yetu na dini yetu, haya na haya na haya kwenye dini yetu hayaruhusiwi. Sasa tunakupeni onyo bwana, kwa usalama wenu, acheni haya mambo haya, sio mazuri. Si mnajua watu wa usalama. Kwa hiyo wakawaendea kwa nasaha, kwa usalama wenu haya mambo acheni, yani waachane na dini yao, la sivyo kwenu mambo hayatakuwa mazuri. Wakapeleka taarifa kwa mfalme, tumewakuta kweli na wana mambo yao tofauti na sera ya nchi, wanafanya tofauti na vile ambavyo maagizo ya kitaifa yanatoka. Kwa hiyo hapo mfalme akatuma wakachukuliwe viongozi wao, mleteeni watu ambao watakuwa ni wawakilishi wao, wale mtakaowaona ndio viongozi wao, ndio wataalamu wao wenye elimu katika jamii hiyo, nije nifanye nao mahojiano. Wakaenda wakachukuliwa kwa heshima na adabu, hawakupigwa. Wakapelekwa kwa mfalme. Mfalme akawasaili na wao wakajibu. Wao wanamwamini Mungu mmoja, na mfalme na yeye anataka aaminiwe yeye ndo Mungu wa nchi hiyo. Kwa hiyo wakakwazana hapa baadhi ya masail. Mfalme hakuridhishwa na kauli zao na jawabu zao, akawaambia, ninakupeni siku 3, mwende mkatoe taarifa kwa watu wenu, nataka hizi itikadi zenu za ajabu mfute kabisa. Lazima tuwe na uniformity, ninyi ni raia wa nchi hii, mfuate taratibu za nchi. Mkinijia na kauli tofauti, yani vichwa vyenu halali yangu. Wakatoka wale wajumbe watatu wakarudi kwa watu wao, wakawaambia kilichojiri. Bwana, tumeitwa, tumeulizwa kadha, tumejibu kadha na tumeambiwa kadha. Agizo kubwa tulilopewa, tuje tukunasihini, tuachane na haya mambo ya dini dini hii, udini udini hautakiwi huko juu, tufate taratibu za nchi. Watu wote kwa umoja wao, wakubwa kwa wadogo, wanaume na wanawake, wakasema Yanatutosha sisi aliyotuachia mtume wa Allah Isa alayhi salam. Hatutafanya tofauti na kitabu. Jawabu ikarudi kwa mfalme. Mfalme ndo akachukua maamuzi magumu. Kaja na serikali yake yote, mawaziri, wakuu wa majeshi, vibarua, askari. Askari wakawa wanatumwa, kateni kuni, zikaletwa kuni. Wengine wakaambiwa chimbeni kutoka hapa mpaka kule, wakachimba, ndo likatengenezwa hilo ukhdud. Kuni zikija zinajazwa nusu ya lile shimo. Kama lilikuwa lina futi 10 kwenda chini, basi futi 5 limejazwa kuni, 5 ndo zikaachwa za kuingizwa watu. Mfalme na serikali yake wakatengeneza sehemu ya shamiana na viti, wanaangalia operation inavyofanya kazi. Kwa hiyo shimo lilichimbwa likajazwa kuni ndani yake, nusu ya shimo, kuni zikawashwa moto. Halafu wale watu walikushazingirwa, askari waliambiwa waweke mtando, asitoke mtu katika eneo hili. Kwa hiyo watu wote wakawekwa chini ya ulinzi na wakawa wanapitishwa pale walipo wafalme. Anaulizwa mmoja mmoja, utaachana na dini yako au utang'ang'ania msimamo wako? La ilaha illa Allah, tupa kule. Askari wanamtupa mtu motoni. Ndo ajira tafanya, sema ndo tuko kazini, mtatustahimilia bwana. Maana ndo wanavyosema, wanakuwa wana imani kweli. Ustazi bwana, hamna kosa, lakini sisi tuko kazini bwana. Usiniharibie kazi yangu. Kwa hiyo watu wakafanya kazi, wakaingizwa motoni kwa sababu wamemwamini Mungu mmoja aliyeumba. Hawakutaka kuuamini uungu wa mfalme wao. Ndo kosa lenyewe. Kutila ashabul ukhdudi, wamelaaniwa, wanalaana ya Allah watu wa hilo shimo. Ashabul ukhdudi ni wale wenyewe walolitayarisha, wamelaaniwa. Hadha huwa jawabul qasam, hii ndo jawabu ya viapo vilivyotangulia. Ameapa Allah kuthibitisha hili, wallahi nimewalaani na wallahi hawana mwisho mwema watu hawa. Waljumlatu, sentensi hii duaiya, ni laana, yani ni sentensi ya maapizo, sio story, ni maapizo. Nimeshawalaani, wanalaana watu waliotengeneza shimo hilo. Qatala Allahu wa laana ashab al-ukhdudi, Allah amewatoa katika radhi yake na kawalaani watu waliotengeneza shimo hilo. Alladhina, hawa ni watu ambao shaqul arda tulan, wamepasua ardhi kwa urefu, wamechimba shimo refu ardhini kwa kwenda huko, limeenda chini halafu ni refu kwa kwenda huko, likidhi mahitaji haja iliyopo. Labda walipiga mahesabu hao wako wangapi, wanafika 1000. Basi ili kuifanya kazi yetu iende kwa muda mfupi, shimo likiwa dogo tutatumia muda mrefu, lifanye refu hivi angalau kila baada ya mita kadhaa izihudumie watu kadhaa. Ndo maana yake. Shaqul arda tulan, wamekata ardhi kwa urefu. Wajaaluha khadida, wakaifanya hayo mashimo ya ukhdudi, fanya wakayapasua wakayapasua. Wadharamu fiha nara, alafu ndani ya mashimo hayo wakawasha moto wakuni kabisa. Liyahriqu biha almu'minin, ili moto huo waunguzwe waumini. Anatiwa mtu motoni akiwa yuhai. Hapa msikiti uwazi na mingine wala milango haina, mtu haji. Hapigwi mtu humu, hafinywi mtu, haji. Hawa kwa imani yao walikuwa wanajua kwamba maisha yetu ya hapa ni ya mpito, na dakika tunazotumia ndo rasilimali yetu, tunatakiwa tuzitumie kwa faida, tutende kitu ambacho tunakokwenda kitatufaa. Ndo imani ya hawa watu. Wakauawa kwa kuchomwa moto wakiwa hai kwa sababu ya imani yao. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, al-ukhdudu shaqqu al-azim, ukhdud ni mpasuko mkubwa, almustatil, uliofanywa mrefu, fil ardi, katika ardhi. Kal khandaqi, ni kama handaki, ni kama hivyo tulivyoambiwa huko juu, ni kama handaki lakini limerefushwa refu kwa kwenda mbali. Wa jam'uhu akhadid, moja ndo inaitwa ukhdud, jamuhu plural yake, wingi wake kwa lugha ya Kiarabu itakuwa akhadid. Wa maana kutila, na maana ya neno kutila, ai maana yake luina. Kutila luina, wamelaaniwa, wana laana ya Allah waliofanya amali hiyo. Wakatengeneza shimo, wakalitia kuni, wakawasha moto, watu wa hai wakatumbukizwa humo motoni, ndo adhabu yao. Qala Ibn Abbas, bwana Abdullah ibn Abbasi, mwana wa chuoni aliyehitimu katika Qur'ani, anasema kullu shay'in fil Qur'ani qutila, kitu chochote kwenye Qur'ani ukiambiwa kutila, kutila fulan, kutila kadha, kwenye Qur'ani ukikuta neno kutila fahuwa lu'ina, maana yake kimelaaniwa. Thumma fassala ta'ala, halafu Allah akafafanua, kazungumza generally kutila ashabul ukhdud, watu wenye hilo shimo hao au wamelaaniwa na Allah. Halafu akaleta mchanganuo, akafafanua Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma fassala ta'ala almurada min alukhdudi faqala, Allah akatufafanulia muradi wa hiyo ukhdud kama hatuijui, akasema ukhdudi nari, ni shimo lililochimbwa ardhini halafu likawashwa moto, ni shimo la moto, shimo lenye moto. Dhatul waqudi, moto uliowashwa kwa kuni, mmejazwa nishati ya kutosha, halafu ilo shimo likatiwa moto, moto unarindima mpaka juu. Duniani pametokea adhabu hapa, watu wameadhibiwa, sio mchezo. Kwa hiyo shimo limechimbwa ardhini refu, likajazwa kuni ndani yake, hizo kuni zikatiwa moto, kwa hiyo shimo likawa linawaka moto. Lilitayarishwa shimo hilo liihraqi lmuminin, ili wachomwe waunguzwe waumini, kwa sababu wanamwamini Mungu mmoja, ndo kosa lao. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni mwingine Abu Suudi amesema, wa hadha wasfu laha bighayati aluzmi, hili alilolizungumza hapa Allah ni upeo wa kukufahamisha weye ukubwa wa hilo shimo lenyewe na jinsi lilivyotumika. Limechimbwa shimo likatayarishwa, likafanyiwa maandalizi lililofanyiwa kwa lengo la kuteketeza watu. Kosa lao litatajwa hapo mbele. Wartifai lahabi, halafu Allah ametengeneza kwa lugha hiyo, ametupa wasifu wa jinsi moto uliotoka kwenye shimo hilo ulivyokuwa umepanda juu. Umewaka moto ndani ya shimo, lakini ule moto ndimi zake zimetokeza kwa juu. Mtu hata kwa mbali anaona moto umenyooka hivi mrefu unawaka. Wa kathrati ma fiha min alhatabi, pia Allah ametupa wasifu wa kuni nyingi zilizoingizwa humo. Kaita ukhdudi nari dhati alwaqud, shimo la moto uliowashwa kwa kuni. Wasifu mzima, picha nzima unaipata kwenye sentensi hiyo fupi. Walqasdu, na makusudio, wasfu nari bishiddati walhauli. Allah anataka kutupa picha ya wasifu wa huo moto jinsi ulivyokuwa mkubwa na unatisha. Haya, kikosi hichi tafuteni kuni, wameenda kutafuta. Nyinyi chimbeni kutoka hapa mpaka kule, wamechimba chini masafa, tengenezeni hapa shamiana, wakae wazee, watu wazima, vigogo, pakatengenezwa. Wazuieni mahabusu wote hawa, asitoke mtu katika kijiji hichi. Wakazuiwa wanaume, wanawake, watoto wote wakazuiwa. Pana operation ya kitaifa inafanyika. Kwa hiyo Allah akazungumza maneno mafupi, Lakini anayeyasoma anatakiwa apate picha kamili ya tukio lilivyotokea. Thumma balagha taala, alafu akaenda mbali zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, fi wasfi almujrimin, katika kuwasifu wakosefu hawa, watu waliofanya makosa. Faqala, akasema Allah, idh hum alaiha qu'udun, shimo limetayarishwa, limejazwa kuni, kuni zikatiwa moto. Idh hum alaiha qu'udun, wenyewe wahusika supervisors wamekaa kando ya hilo shimo. Idh hum, pale wakati ambapo wao wenyewe waliotoa agizo litayarishwe shimo hilo, alaiha, upande wa juu wa hilo shimo, qu'udun, wenyewe wamekaa shimo hilo hapo, wametengenezewa nafasi, wamekaa wakubwa, wanaangalia operation ya kitaifa inavyofanyika. Wahum, na watu hawa waliofanya jambo hili, ala ma yafaluna, juu ya kile walichokifanya pale, bilmuminina, kuwafanyia waumini, shuhudun, wameonekanwa. Yani hilo zoezi wasifikirie ndo limeisha, yani hiyo picha nzima imeonekanwa, walichokifanya watu hawa kimeonekanwa. Allah kashuhudia kilichojiri pale. Yani maana yake idh hum alaiha qu'udun wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, pale ambapo wenyewe walioagiza ifanywe hiyo kazi na wao walikuwa wamekaa kando ya hilo shimo. Wahum, na watu hao waliokaa kando ya shimo, ala ma yafaluna, juu ya walioyafanya, bilmu'minina, kuwafanyia waumini, shuhudun, wameshuhudiwa, wameonekanwa. Hinahum jalasu, pale ambapo wenyewe walikuwa wamekaa, haula nari, kando kidogo ya moto, pembezoni kidogo ya moto wao waliouwasha. Yatashafauna biihraqi almu'minina fiha, wanaangalia na huku wao ndo wakawa wanatoa maagizo ya kuchomwa moto waumini katika shimo hilo, ndani ya moto huo. Huyo kakataa, tumbukiza. Na mfanyakazi haulizi mara mbili, anakamata anatumbukiza. Yaani unaambiwa umchinje mtu, wakati kitendo kama kile ukifanyiwa weye kinauma, lakini pale wala maumivu hayakujii. Unaona unafanya kazi halali, tia huyo motoni, unamkamata na unamtia motoni. Mwenyewe unajiona unafanya kazi halali, ndo umeajiriwa kwa kazi hiyo, ndo inakuweka mjini, unafanya kwa wepesi tu. Kamata huyu mshenzi anapinga maagizo ya serikali, anatiwa motoni. Allah anasema yameonekanwa yote. Na kama utauliza sasa, Allah uwezo wa kuwanusuru wanao, kawaacha tu, ndio kawaacha, na asema kaona kilichofanyika, kaona kilichofanyika. Wayashhaduna dhalika alfi'l ashania, hawa waheshimiwa waliokaa kando ya shimo lenye moto walikuwa wanashuhudia kitendo hicho kibaya walichoagiza kifanywe. Wameagiza na wenyewe wanashuhudia, fanya kinafanywa na wao wanaona. Walgharadhu, na makusudio ya Allah kutusimulia hivi, takhwifu kufari Quraishi. Aya hizi ziliteremshwa Maka kama tulivyosema, na Maka watu waliomwamini Muhammad walikuwa wanaadhibiwa adhabu mbaya mbaya. Wakaambiwa nyinyi sio wa kwanza kufanya vituko kama hivi kwa sababu ya wafuasi wa Allah. Wenzenu walipita wakafanya kituko kama hichi, lakini angalieni na walichofanywa na wao. Kwa hiyo kusudio la kushuka aya hizi pale Maka ni kipindi ambacho imani ilikuwa iko kwenye mazingira magumu mno. Mtu anayekubali kusilimu anakubali kweli kweli, anajua lolote litakalotokezea likinifika niko tayari. Kwa hiyo wanahofishwa Makureshi, makafiri wa Kikureishi, jinsi wanavyowatesa watu kwa sababu wameukubali ukweli aliokuja nao Muhammad. Faqad kanu, kwa hakika Makureshi nao pale Maka walikuwa yuadhibuna man aslama min qaumihim, kila anayesilimu katika watu wao walikuwa hawamwachi, wanamwadhibu.
Awe mtu huru, awe mtumwa, awe ana jamaa au hana jamaa. Na kila ukawa huna jamaa ndo unapopata madhila zaidi. Maana ukawa na jamaa angalau wakitoa ndaro na wale wakubwa usema huyu mtu wa banu fulani. Wenyewe hapa wakikasirika hapa watareact, angalau inapata nafuu. Lakini kama huna watetezi Maka, ukisema nimemkubali Muhammad ni mtume wa Mungu na ninakubali Mungu ni mmoja, Lata sio Mungu, ushayakanyaga, ushayakoroga. Wenyewe wanasema umeingia choo cha kike, ndo tulivyoambiwa sisi. Ambia Mselemu umeingia choo cha kike. Pia hewa la bwana. Askari hapo. Kwa hiyo Maka walikuwa wanaosilimu wanaadhibiwa, haachwi mtu salama. Wakapewa historia ya wenzao, haya mambo nyio sio wa kwanza, washafanya wenzenu, lakini hayakuwasaidia. Alilolitaka Allah lilikuwa. Walikuwa Maka wanawaadhibu, kanu yuadhibuna man aslama min qaumihim, walikuwa wanamwadhibu kila anayesilimu katika watu wao. Liyarji'u anil islami, wanaadhibiwa watu ili warudi kwenye Uislamu, wartadi, wakubali dini yao ya kuabudu masanamu. Hii ndo dini ya wazee wetu. Nyie mnapinga dini ya wazee wetu, ina maana wazee wetu walikuwa wapumbavu. Kwa hiyo wanaadhibiwa wakatae dini ya Mungu mmoja na wakatae kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Wamuone ni chizi tu wa kawaida, mwenda wazimu au mchawi au majina mengine mabaya mabaya alokuwa anaitwa. Wao kwa sababu akili zao ziko timamu, wamekinai na hoja za Qur'ani, wakajua kweli Mungu ni mmoja na masanamu hayafai kuwa ni waungu ukaabudia. Lakini wanalazimishwa wayakubali masanamu ndiyo miungu, wamkatae Mungu wa kweli. Akili haikubali ikishapokea haki alafu ing'ang'anie batil. Dunia ndo iko hivyo. Fadhakara Allahu Ta'ala, ndo maana hapa Allah akataja, Allah mtukufu akataja qissata ashabil ukhdud, akakitaja kisa cha matukio ya zamani kabla ya kuja Mtume Muhammad, lakini ni baada tu ya Nabii Isa. Kila akiondoka mtume, makafiri huipoteza ile dini ya haki, wakatengeneza za kwao. Kwa hiyo na baada ya kuondoka Nabii Isa, basi watu wakaanza tena na wao, na mie mtume, na mie Mungu, na mie hivi, tafuta ile izza, mie niwe juu, hawa wote wawe watumwa wangu, ni wasarifu ninavyotaka. Akawasimlia Makureishi wa Maka kilichojiri si muda mrefu huko nyuma. Wenzenu walikuwa wanajeuri kama hivi na yaliyowafika ni kama haya. Waidan lilkufari, ili angalau isaidie kuwakemea makafiri hawa wa saivi wa Maka. Watasliyatan lilmu'minina almu'adhabin, pia upande wa pili kusimliwa kisa hiki iwe ni kiliwazo kwa wale waumini wanaoadhibiwa, kwamba hii kazi ya kumwamini Mungu ina gharama. Wenzenu waliopita waliamini yakawafika haya, walistahamili, wako peponi. Na nyinyi kama mnataka pepo ya Allah, stahamilini maudhi kidogo, lakini mtafanikiwa mafanikio ya milele mnakoenda. Thumma qala ta'ala, kisha Allah akasema kwenye aya ifuatayo, wama naqamu minhum, wala hawakukoswa jambo wao waliotoa hizo adhabu. Wama naqamu minhum, hawakuwa na kosa lolote lililofanywa na watu hawa waliowaadhibu. Wako huko wanafanya ibada zao, wanajichumia wenyewe riziki zao, japo kuwa duni. Watu walioko mjini wana maisha yao, wana mapesa yao. Huko watu na vibanda vyao washaridhika wenyewe, wamewafuata huko, hawajawakosea chochote. Allah anasema wama naqamu minhum, wakubwa hawa waliofanya operation hii hakuna kosa lolote lililofanywa na watu hawa, hawajawakosea kitu, ila isipokuwa kama ni kosa, kosa lenyewe ni hili, an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Kosa lao watu hao ni kumwamini Allah mwenye nguvu anayesifiwa. Wamesema Allah ndiye anayestahiki ibada, mtu hastahiki kuabudiwa. Mtu anayetaka aabudiwe, hili ndo kaona kosa.
Kwa nini mnandhalilisha, mnandharau kwa kumthamini mwingine ambaye hayupo, haonekani? Mtanijua mie nani? Anachukua hatua. Kule nilikokuweko jela niliambiwa na bwana jela mmoja, ambiwa nyie kosa lenu bwana hamjielewi. Hatujielewi vipi? Usimtekenye mwenye maamuzi. Mtu ana maamuzi alafu unamtekenya, akifanya hivi tu umeumia. Bwana jela anasema, yani mkuu wa gereza, tumemtekenya mwenye maamuzi. Sasa tumemtekenya vipi? Kwa hiyo tulimtekenya, basi alipojikurupusha hivi tu mikono yake, sisi tumeumia. Kwa hiyo na hawa kama ni kosa, kosa lao ni kumwamini Mungu wa kweli aliyeumba, wakamdharau huyu Mungu wa hapa, na yeye anataka awe Mungu pia. Sasa salama yako hapa duniani umwabudu huyu Mungu wa hapa, halafu huko kulikobaki kote ukachezee mkongoto kwa huyo Mungu wa huko. Wale wakasema hapa ni pamuda, kubwa litakalofanyika ni mauti, tutakufa. Lakini baada ya kifo cha hapa hakuna kifo tena, tunakokwenda ni kwa kudumu. Bora salama ya huko kuliko salama ya hapa. Ukiikimbia shari ya hapa, unaitafuta shari ya huko ya kudumu. Kwa hiyo lazima uchague kimoja tu, hapana jinsi. Kwa hiyo wao walistahimili shari ya mpito ya hapa ili wapate salama ya kudumu wanakokwenda. Allah anawasifia waumini hao kwa kusema wama naqamu minhum, hawa wakubwa watawala wa eneo hilo hawakukoswa chochote na watu wale, ila isipokuwa kama ni kosa, an yu'minu billahi, kosa lao watu wale ni kumwamini Allah al-Aziz al-Hamid, ambaye ndiye mwenye nguvu, akitaka lake lazima liwe. Halafu yeye anabaki na sifa nzuri tu, hakuna anayeweza kumchafulia Allah sifa. Wamemwamini Allah wa kweli, wakapata adhabu kwa huyu Mungu feki wa duniani. Yani wama kana lahum dhanbun, hao waliotiwa motoni wakiwa hai hawakuwa na dhambi yoyote, hawakufanya kosa lolote, hawakuwa na jinai ya aina yoyote. Wala ntakamu minhum, wala sio wale wakubwa walichokifanya kwamba walilipiza kisasi kwa kosa fulani walilofanyiwa. Hakukuwa na kosa lililotangulia, ila isipokuwa kosa lenyewe liannahum amanu billahi alazizi alhamid, waliotiwa motoni wakiwa hai, kosa lao ni kwamba walimuamini Allah, Mungu mmoja mwenye nguvu anayehimidiwa, alghalibu, huyu ndiye Mungu anayeshinda siku zote, yeye ni mshindi. Alladhi la yudamu min malladha bijinabihi, huyu ni Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni ghalib, ndiye anayeshinda. La yudamu malladha bijanibihi, hadhaliliki anayejitegemeza upande wa Allah. Utaona wewe hiyo idhilali ya kutiwa motoni, na Allah yupo kaona, uwezo wa kuwanusuru anao, lakini Allah naye ana hikima zake, huachia mambo mengine magumu mabaya yapite, yawe ni fundisho kwa wengine. Anapohubiri subira, basi na mifano huwa anaweka, subirini kama walivyosubiri wenzenu wale pale. Hata mtume wetu Muhammad kaambiwa, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, na wewe subiri, hii kazi ni ngumu, ina gharama, vumilia kama walivyovumilia wenzako ulul azmi katika mitume niliyowatuma. Anasomewa yaliyowafika, machungu aliyopitia, alafu ambia hii ndo gharama ya kazi hii nimekupa, na wewe subiri, komaa kama walivyokomaa wenzako. Vielelezo lazima viwepo. Na ukipewa mfano wa kiburi na watu waliovaa guo hilo la kibri, lazima iwepo eti mfano kwamba huyu alikuwa na kibri mpaka akafikia kiwango hichi, na walioishi na mtu huyu mwenye kibri walivumilia kwa kiwango hichi. Yote ni hikma, sio kwamba uwezo wa kuwanusuru alikuwa hana Allah, au sio kwamba alikuwa haoni mipango tangu mwanzo inavyofanyika, anaona, lakini anaweka kitu kitakachokuwa ni somo kwa watakaokuja baadaye.
Lakini Allah ana nguvu, na yote anayemtegemea Allah hadhaliliki, hawi na mwisho mbaya, hapotei, anapatia. Alhamid, alafu Allah ni mwenye sifa njema, ni mwenye kusifika. Fi jamii aqwalihi wa afalihi, kwenye kauli zake anazosema Allah, kauli zake zote zimenyooka nzuri. Kwenye matendo yake anayotenda Allah, anatenda mambo perfectly, hakuna anachokosea anapofanya Allah mambo yake. Huyo ndo Allah na hizo ndo sifa zake. Walgharadu, na makusudio au malengo. Anna sababa albatshi bihim, sababu ya kuadhibiwa wale walioadhibiwa, anaizungumza Allah. Anna sababa albatshi bihim, sababu ya kuadhibiwa adhabu ile mbaya ya kutiwa motoni wakiwa hai. Watahriqihim binari, wakaunguzwa kwa moto wakiwa hai. Sababu ya adhabu ile, lam yakun illa imanuhum billahi, sababu si nyingineyo ila ni imani yao ya kumwamini Allah. Wameteswa, wameuawa kifo kibaya kwa sababu ya kumwamini Allah, na Allah kaona kilichotendeka kwamba hawa waja wangu wamenishiba, wameniamini. Halafu hakuwanusuru kwa nusura ambayo wanadamu ndo wangeona wamenusuriwa, lakini kawanusuru kwamba kile kitendo walichofanyiwa, machungu waliopitia, ndiyo ilikuwa njia ya kupandishwa daraja zao. Maana mazingira yenyewe, hiyo dini aliyoiacha huyo mtume wao Isa na hicho kitabu wanachokisoma, wewe ona hiyo picha tu kwamba watu weshafikia kuwaabudia watu, ujue kwamba hapo pamepita yaliyopita, dini yenyewe haipo tena. Kama sasa hivi sisi tunaambiwa Waislamu, lakini utatufananishaje Waislamu sisi na wale ambao wa kizazi cha kwanza cha Uislamu? Tunafanana? Hatufanyi chochote kwenye dini. Amali zenyewe hizo tunazofanya hazina viwango, kwa sababu muda umepita, kila kitu kinafifia. Hatufanani na wale wa mwanzo. Kwa hiyo hapa imani ilikuwa haba, hawa ndo hicho walichonacho katika imani kimewafikisha hapo. Allah amethamini juhudi yao, amewapandisha na kawabakisha kuwa ni somo kwa watakaokuja baadaye. Inafahamika eh? Matukio kama haya Allah huwa anatusimulia moja moja, hawa Ashabul Kahfi na wengineo wengi, kwa mujibu wa imani yao na wakati walionao wao, wamefanyia dini yao hili. Je, nyie mtafanyaje? Inabaki ni somo kwa watakaokuja baadaye. Kwa hiyo hawakuwa na kosa la kuadhibiwa adhabu ile. Kama kuna kosa, kosa lao ni kumwamini Allah mmoja. Lam yakun illa imanuhum billahi alwahid alahad, hakukuwa na kosa walilolifanya zaidi ya kwamba walimwamini Allah ambaye ni mmoja aliye peke yake, hataki kushirikishwa na yoyote katika masala ya ibada, aabudiwe peke yake. Hilo ndo kosa. Kwa hiyo kama kuna mwenye nguvu anataka na yeye umwabudu, ukasema hapana, sikuabudu wewe kwa sababu nitamkera anayetaka aabudiwe peke yake. Ye hamuoni huyo anayetaka aabudiwe peke yake, atakula na wewe sahani moja. Sasa wewe ukubali moja tu, upoteze akhera yako upate salama kwake, atakupenda, utakuwa karibu yake. Ukisema hili kwangu mimi ni tatizo, ananiharibia akhera yangu, basi wewe tafuta akhera yako, lakini uvumilie atakalokufanyia huyu, na uwezo wa kufanya chochote anao. Imefahamika vizuri eh? Kwa hiyo kosa lao Allah anatuambia ni imani yao ya kumwamini Mungu mmoja. Wa hadha laisa bidhambin, na hii kama ni kosa, hii siyo dhambi kumwamini Mungu. Hadha laisa bidhambin, hii siyo dhambi, dhambi ambayo yastahiquna bihi aluquba, walistahiki waadhibiwe. Hii si dhambi ambayo walistahiki waadhibiwe. Sasa mtu ndiyo anaichukia dini ya mtu, lakini isifike kiwango cha chuki yake mpaka akamfanyia haya. Jamani, Yesu anaabudu kwa imani yake, mwache. Lakini mtu hastahamili hilo, sema sitaki ufanye hivyo, ndo ninavyosema, achana na hayo mambo. Anataka akuone umeacha kweli. Kwa hiyo acha kuswali, acha kuswali. Mwanamke akiambiwa vua vua hayo maguo yako ya ajabu, aondoe sitara.
Wakati imeandikwa kwenye Qur'ani vipi avae mwanamke. Lakini atakuja kwa mtu aambie sitaki kuona uvaaji kama huo. Kama unakuja kazini kwangu mimi nina code of dressing. Naona? Sitaki uvae hivyo mimi. Uvue nguo, ukae uchi, aridhishe matamanio yake na wewe uende motoni. Maana wewe uko unakovaa, ulikoamrishwa kuvaa, ukivaa vile ni ibada. Anakuambia usiabudu. Dini ina gharama. Na hawa ndo tunapewa mifano ambao dini yao wameipata kwa gharama. Wako Firdausi sasa hivi. Kufa lazima ufe. Vipi utakufa? Ufe ukiwa umepata radhi ya Allah. Sio ufe wamekusifu watu wa duniani, lakini kwa Allah una laana. Kaburini unaishi maisha mabaya, siku ya mahshari unakaa kwenye mazingira magumu, alafu unaenda motoni. Kwa hiyo kama ni kosa, Allah anasema kosa lao ni kumwamini Mungu mmoja. Wa hadha laisa bidhambin yastahiquna bihi aluquba, na hii siyo dhambi ambayo walistahiki waadhibiwe. Kasema ninamwamini Mungu mmoja ingetosha. Walakinahu, lakini kilichopo hapa atughyanu walijram, ni tabia ya watu kuchupa mipaka, kupitiliza na kufanya makosa kwa sababu ya nyadhifa walizonazo. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bilithmi fahasbuhu jahannam wala bi'sal mi'ad. Mtu kwenye lake alilolipenda, kama anakosea ukimwambia mche Allah, sivyo unavyofanya. Kitendo cha kumnasihi muogope Mungu, cheo chake, mamlaka yake atakitumia kufanya dhambi zaidi. Huyu kamata muweke ndani mpaka nitakapokuja mwenyewe. Yani unakaa jela huulizwi. Ukaenda mahakamani ukilalamika, jaji mwenyewe anaambia bwana, kesi yenu ngumu bwana, ina maagizo kutoka juu. Juu wapi? Si mbinguni hivyo. Kesi yenu ngumu bwana, malalamiko yenu ya msingi kwa mujibu wa sheria, lakini bwana, mi kesi yenu siwezi kuitia mkono. Yani kaa chakula kimoto. Hicho chakula kimoto ukiwa na njaa unakula japo kimoto. Ushawahi kusafiri jahazini eh? Na wenyewe wanavopika ugali wao. Ukiogopa moto wallahi utakaa na njaa. Wenyewe wanaula ukiwa moto. Ushazoea. Sasa haya ndo yanayojiri. Huna kosa, lakini mwenye maamuzi katoa adhabu. Hata pale pa haki, pale mahakamani unaenda kudai haki yako kwa mujibu wa sharia, jaji anakuambia wallahi uko sawa, madai yako ya msingi, lakini sina mamlaka ya kufanya chochote kwenye kesi hii. Kesi zenu zina maagizo kutoka juu, na juu yenyewe sio mbinguni, hapa hapa. Haya, kwa hiyo yanajiri haya mambo duniani. Allah anasema kama hilo ndo kosa, sio kosa ambalo walistahiki wapewe adhabu. Tena adhabu yenyewe hiyo ya kuwatoesha duniani kwa kuwachoma moto wakiwa hai, hawakustahiki kufanyiwa hivi. Alladhi, nani huyo? Al-Aziz Al-Hamid. Wama nakamu minhum, hawakukosewa lolote na wale watu waliowaadhibu, illa an yu'minu billahi, ila kosa lao ni kumwamini Allah Al-Aziz Al-Hamid, mwenye nguvu mwenye kusifiwa. Alladhi, ambaye lahu mulku samawati wal ardi, yeye Allah ndiye aliyekuwa na mamlaka, amemiliki vilivyoko mbinguni vyote na amemiliki vilivyopo ardhini vyote. Huyo anaabudiwa, wewe unasema asiabudiwe. Allah ambaye, alladhi ambaye, lahu ni vyake yeye kwa kuvimiliki, lahu khalqan wa milka, ni vyake kwa kuviumba na ndiye aliyevimiliki. Ma fi samawati wa ma fil ardi, vilivyoko mbinguni vyote na vilivyoko ardhini vyote. Hadha lilahu, yani maana yake hiyo, alladhi lahu mulku samawati wal ardi. Hadha lilahu aljalilu, huyu Mola mtukufu aliyeaminiwa na watu hawa, anayeaminiwa na waumini wote. Almaliku ndiye, almaliku ndiye aliyemiliki, ndiye mwenye kumiliki lijamii lkainati, vitu vyote vilivyoko ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Sasa mtu kamwamini huyo mwenye kumiliki vya mbinguni na vya ardhini, ikiwemo na nafsi yake mwenyewe, Ajua mimi ni kiumbe ninamwabudu muumba wangu, anaambiwa kufanya hivyo ni kosa. Mola huyo aliyemwamini, hadha alilahu aljalilu, Mola huyu mtukufu, almaliku lijamii lkainati, ndiye aliyemiliki viumbe vyote vya mbinguni na vya ardhini. Almustahiqu lilmajdi wathanai, Mola huyu peke yake ndiye anayestahiki kutukuzwa na kusifiwa. Qala fil bahri, amesema mwanawachuoni katika tafsiri ya aya hii kwenye tafsiri ya Al-Bahrul Muhit, wa innama dhakara al-awsaf allati yastahiqu biha ta'ala, hapa Allah ametaja wasifu anaostahiki kusifiwa nao, kataja sifa anazostahiki kusifiwa nazo Allah. An yu'mana bihi, kwa sifa hizo anastahiki yeye ndo aaminiwe, viumbe wake wamuamini. Al-Aziz al-Hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Huyu ndo anastahiki aaminiwe, apendwe, aabudiwe. Sasa mtu kumwabudu huyo, wewe unamuona kakosea, akuabudu wewe. Wa hiya kaunuhu ta'ala azizan, sifa ambayo inastahiki Allah aogopewe, yeye ni aziz. Na aziz maana yake alghalibu alladhi la yughlab, yeye siku zote ni mshindi, hashindwi na yoyote, ana nguvu zisizoshindika. Nani anaweza kufanya mapinduzi akamuondoa Allah madarakani akasema kachoka tena kutuzingua? Nani ana ubavu huo? Kwa hiyo kule kuwa ana sifa hii azizan, ni mwenye nguvu ambazo hazina kifani, hakuna yote anaweza kumshinda kwa nguvu. Ghaliban qadiran, huyu siku zote yeye ni mshindi na yeye ni mwenye uwezo wa kila analotaka kufanya, hakwazwi njiani. Yukhsha iqabahu, huyu mateso yake, adhabu yake inaogopewa. Mwenye kujitambua sasa akamtambua na muumba wake, anaogopa adhabu zake. Kwa hiyo hawa waliogopa adhabu za huyo ndo wakaona wastahamili adhabu za huyu, wakalinganisha adhabu hizo mbili, wakaona za huyu cha mtoto tunaweza kustahamili kwa muda japo ngumu, lakini za huko hatuwezi kustahamili. Sifa nyingine, Hamida Al-Aziz Al-Hamid, Azizan ana nguvu, halafu Hamida, Allah ni mwenye kuhimidiwa, ana sifa nzuri. Hawa wana sifa mbaya potofu nyingi sana, viumbe wana kila udhaifu. Kwa hiyo huyu Hamida mwenye sifa njema anayesifiwa, Munaiman, yeye ndo anayeneemesha. Kila unayemuona ana neema kaneemeshwa na huyu Allah, lakini baada ya kuneemeshwa anakuwa na kibri, ana batara. Kapewa mali kidogo, basi anajiona hakuna kama yeye. Kapewa madaraka madogo tu, basi anajiona yeye ana authority na power, anaamua lolote na hashtakiwi pahala, anajiona, anajiona, anajiona. Lakini Allah yeye sifa zake anastahiki kuwa nazo, zinafanana na yeye. Kwa hiyo munaiman, Allah ndiye mwenye kuneemesha wote walioneemeshwa, kawaneemesha yeye. Yajibu lahu alhamda. Kwa hivyo, kwa sababu katoa neema fulani akamneemesha aliyemneemesha, inapasa aliyeneemeshwa angalau awe na shukurani, asifie, amsifu aliyemneemesha. Wewe ulizaliwa una madaraka, umezaliwa hata nguo huna, hata pa kwenda haja huchagui. Mama akizubaa kwenye ubwabwa wake unamtilia mkojo ulivyokuja. Sasa Allah kakufikisha pahala, umesoma, una elimu, umechuma, una mali, umehangaika, una madaraka juu ya wenzio, si ushukuru kwamba umepewa hizo neema? Hashukuru kwa neema hizo, anazitumia alafu anakufuru. Kwa hiyo, kwa sababu Allah ni munaiman, ndio mwenye kuneemesha, yajibu lahu alhamdu ala ni'amihi, inawajibika kwetu kumsifia, kumhimidia Allah kwa sababu ya neema zake alizotupa. Lahu mulku samawati wal ardi, Allah ndiye aliyekuwa na ufalme kamiliki mbinguni na ardhini. Wa kullu man fihima, na kila kiumbe kilichomo kwenye maeneo mawili hayo, kila kiumbe mbinguni na ardhini ni milki ya Allah. Yahiqu alaihi ibadatahu, Inastahiki kwa kila kiumbe kilichoko mbinguni na ardhini kiwe ni chenye kuabudu, kumwabudu Muumba, wal khushu' lahu, na kila kiumbe kinastahiki kuonyesha unyenyekevu kwa muumba wake. Hawa wamemwabudu muumba wao, viumbe wenzao wamewatia hatiani na wamewapa adhabu mbaya. Kweli wametenda haki? Allah anasema hawakutenda haki, hawakustahiki hiyo adhabu. Innama dhakara dhalika, Allah ametaja haya aliyoyataja takriran, kwa kurudia rudia, lianna ma naqamuhu minhum, amerudia rudia kauli zake Allah kutuonyesha kwamba yale ambayo binadamu hao waliyaona ni makosa waliofanyiwa na wenzao, huwa alhaqu, yale mbele ya Allah si makosa, ni haki. We umemhukumu kakukosea, kumbe kwa Mola wake hajakosea, alichokifanya ni sawa. Hasa wewe na yeye kwa Mola wenu mnarudi siku moja, mnaenda kukutana kwenye benchi la wahukumiwa. Wewe na yeye umemwadhibu adhabu mbaya, ngumu, chungu, halafu na wewe unapanda mahakamani. Amekariri Allah kuonyesha sensitivity kwamba hili jambo ni very sensitive. Hakuna kosa walilofanyiwa watawala hawa na wale watu waliowaadhibu, kwa sababu walichokifanya mbele ya Mola wao muumba ni haki. Alladhi, Mola ambaye la yanqamuhu illa mubtilun munhamikun fil ghayyi, walichowahukumia wenzao wale hahukumu hukumu kama ile yoyote isipokuwa ni mtu aliye kwenye batil, kakosea kwenye hukumu yake. Halafu mtu huyu aliye kwenye batil amezama katika jeuri ya dhulma, keshazoea kudhulumu. Maana watu hudhulumu mpaka ile dhulma wakaiona ni haki yao, wakiikosa wanaidai kwa nguvu. Anadhulumu mtu kwenye maisha yake mpaka ile dhulma anaizoea, anaona ni haki yake. Akiikosa, ikiwa ile fursa ya kudhulumu imempitia upande, anaitafuta kwa nguvu adhulumu tu. Sasa Allah kamalizia aya kwa kusema wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah kila kinachojiri katika ulimwengu wake hapa mbinguni na ardhini, yeye ni shahidi, anaona na anahifadhi kumbukumbu za yanayojiri. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah ni shahidi juu ya kila kitu. Huwa taala, yeye Allah mtukufu, muttali'un ala a'mali ibadihi, anaona matendo wanayotenda viumbe wake. La takhfa alayhi khafiyatun min shu'unihim, hakuna chochote kinachoweza kujificha katika mambo wanayoyafanya wanadamu. Hata kile ambacho wewe unaona kimefanyika kwa siri alafu kikapotea, wewe unahisi kama kimepotea, watu wamekisahau na wewe ukakisahau. Kwa Allah hakupotei kitu wala hakusahauliwi kitu. Wa fihi wa'dun lilmu'minin, hii ni ahadi njema wanaahidiwa waumini. Lolote litakalokusibu katika jambo lisilokuridhisha, ujue hilo kwa Allah halijapotea, utakuta manufaa yake huko mbele, utalipwa tu. Umedhulumiwa hapa, hukupata haki yako, iko siku utakwenda kuikuta hiyo haki yako na utapewa. Mumin anapewa hiyo ahadi, wala asijitutumue akafanya maguvu sana akasema sikubali, nitalipiza kisasi. Kusubiri na ukamwachia Allah ni bora, kwa sababu chochote ulichodhulumiwa hakitapotea bure. Lakini kwa upande wa pili, hiyo ni ahadi nzuri kwa waumini, wa'dun lilmu'minin ni ahadi nzuri kwa waumini, wa wa'idun lilmujrimin, lakini ni makamio, ni ahadi mbaya kwa watu wenye kufanya makosa. Kutokana na muda, inshallah tumetumia muda mwingi, tuweke hapo leo. Tutakuja kuendelea na aya zilizobaki katika darsa ijayo insha Allahu taala. Narudia tena kama dasturi, tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasamai dhatil buruji, ninazia pia mbingu zenye majengo. Wal yaumil maw'udi, na ninaia pia siku iliyoahidiwa. Washahidin wa mashhud, ninamwapia shahidi na kinachoshuhudiwa. Kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa Watu waliotengeneza mahandaki. Annari dhati alwaqud, ukhdudi nari dhati alwaqud, ni mahandaki ya moto uliowashwa kwa kuni. Idhhum, pale wakati ambapo wenyewe walioyatayarisha mahandaki hayo, alaiha qu'ud, upande wake wa juu, juu ya handaki wamekaa wanaangalia kinachojiri. Wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, na watu hawa juu ya walichowatendea waumini kimeshuhudiwa, kimeonekanwa. Hiyo picha nzima ipo, watakwenda kuikuta siku ya malipo. Wama naqamu minhum, wala hawakukosewa chochote na watu hao, hakuna baya lililofanywa na hao watu, illa an yu'minu billahi al-azizil hamid, isipokuwa kosa lao ni kumwamini Allah mwenye nguvu anayestahiki kusifiwa sifa njema zote. Alladhi, Allah ambaye lahu mulku samawati wal ardi, ni ufalme wa kwake, yeye ndiye aliyemiliki mbinguni na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini. Kila kitu ni mali yake Allah. Sasa waliomtegemea Allah wanaadhibiwa kwa kumtegemea Allah. Wanaompenda Allah wanaadhibiwa kwa kumpenda zaidi Allah, hawawapendi wengine. Wanaomwabudu Allah wanaadhibiwa kwa kumwabudu Allah. Kwa nini wasiabudu miungu mingine? Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, Allah yeye ndiye ambaye amemiliki vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah juu ya kila kitu ni shahidi, anaona kila kinachotendeka. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa sawa, nimelifahamu swali lako. Nakumbuka siku ya kwanza tulipoanza hii darsa hapa tulizungumza kwa urefu suala hilo, maana tulianza na istiadha na bismillahi ifafanua, lakini inaonyesha ulikuwa hujawahi ukuwepo. Kwa ufupi ni kwamba hizi neema za duniani zinaitwa neema kubwa kubwa na neema za akhera zinaitwa neema ndogo ndogo, kwa sababu ya kilugha tu. Lakini kiuhalisia neema za akhera ndiyo kubwa na neema za duniani ni ndogo. Iko hivi, Kiarabu ni kina ukunjufu kidogo wa maneno na kila neno lina maana yake. Arrahmanu Arrahimi ndio inoleta hizo tafsiri. Tukachukua kigezo hapa cha maneno ya kilugha hivyo hivyo. Kwa mfano tukasema neno ghadhab, hasira, tukaliweka katika mzani huo wa Rahmani na Rahim. Neno ghadhab tutapata, tukiliweka kwenye mzani wa Rahmani litakuwa ghadbanu, umefahamiana? Na tukaliweka kwenye mzani wa Rahim litakuwa ghadhib. Alghadhabu ni ghadhabu, hasira. Lakini tukiifanya niwe ni sifa ya mtu, huyu mtu atakuwa ghadbanun, ana hasira, na ghadhibun, ana hasira. Tafsiri yake ukiliweka kwenye mizani ya ghadbanu, hii maana yake hivi sasa hivi hapa alipo huyu jamaa ana hasira, usimsogelee wala usimwambie kitu. Umeshanifahamu eh? Lakini sifa hii ya ghadban huwa haichukui muda mrefu, au ya faalani, fi'lan, faalan haichukui muda mrefu. Madamu ana hasira sasa hivi, anaweza akatokea tu mtu wake anayemweza akamuondoshea hasira sasa hivi akacheka. Sigha hii ya Rahmani ni sawa na hiyo ghadbani au faalani. Faalani hivi sasa hivi jamaa yuko active anafanya kitu, lakini hicho anachokifanya si anaweza akakimaliza sasa hivi, kitaisha. Lakini ikija kwa hii sigha ya pili, rahim, fa'il, ghadib, mtu akiitwa ghadhib, yani huyu hii ndo tabia yake endelevu, kazaliwa nayo, anakuwa nayo, atakufa nayo. Huyu ni mtu wa hasira. Kwa hiyo huoni hii kubwa zaidi kuliko hii? Umenifahamu eh?
Faalan, huyu jamaa ni mtendaji, hata kama sasa hivi kakaa juu ya kiti au kalala usingizi, lakini akiitwa faalan, huyu jamaa ni mtendaji. Yaani ndo tabia yake, popote siku zote yuko hivyo. We mpe huyu jembe au mnyamwezi huyu, makazi ngumu, mpe mnyamwezi. Sijui mpaka hapo kwa mifano hiyo ushanifahamu. Sasa hili neno Rahmani ni sifa ya rehma, inatokana na neno rahma. Lakini Rahmani sifa yake hii Allah anaitumia hapa duniani. Sasa hivi tu duniani ndio yuko hivyo Rahmani. Lakini pamoja na kuwa ni Rahmani, sasa hivi hapa alipo ni active kwenye hilo suala la rehma. Ni Rahim, hii sifa ya rehma ni endelevu kwake, hii anayo. Sasa nije kwenye tafsiri hii inayoitwa neema ndogo ndogo, neema kubwa kubwa hapa duniani, kwa sababu Allah anamrehemu kila mtu, kafiri, muumini, mtenda mema, mtenda maovu, wote wananufaika na jina hili la Allah. Sasa hivi Allah ni Rahman, anarehema kwa kila mtu. Anaweza mtu muhalifu akafanya uhalifu akajificha akamsitiri, akatafutwa asionekane. Na Allah si hapendi maovu, angekuwa anamkashifu kila mtu. Lakini haya wanajivunia hapa tu pa muda, kwa sababu dunia haina thamani na haina muda mrefu. Kwa hiyo hata ukipewa miaka 200 itaisha kama kucheza tu. Mimi na mimi unaniona nina mvi. Yaani nakumbuka juzi juzi tu nilikuwa natembea tembea mitaa ya shamba kule na kuchuma mafenesi, na kule kwetu mafenesi yanazaa mpaka kwenye mizizi. Si ishu kula fenesi la mfenesi wa mtu yoyote au shelisheli, unapanda mshesheli wa mtu yoyote, sio kama sasa. Sasa nakumbuka naweza kulinganisha maisha yangu ya utoto, maisha yangu ya ujana, mpaka hivi na mimi ndo nishakuwa shaibu hivi unavyoniona. Kesho, kesho kutwa au sasa hivi, halafu utasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msele mkatutoka kwa kupitiwa na siku moja moja. Kwa hiyo rehema za Allah hapa duniani anawarehemu wote mchanganyiko, wanaomkubali na wanaomkataa. Kesho haiko hivyo. Kwa hiyo inaitwa ndogo kwa sababu ya akhera ni ya ubaguzi. Atawarehemu wale waja wema waliomkubali tu. Hawa waliomkataa hawana rehema, hata wawe mamilioni, matrilioni, maspilitoni, makundi ya watu waliokosea hawana rehema ya Allah. Kwa hiyo inaitwa ndogo kwa sababu ni ya ubaguzi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema rehema ya Allah kwa ujumla wake ni 100%. Yaani ukiigawa mafungu unapata mafungu 100 ya rehema ya Allah. Moja katika 100 ndo anayoitumia hapa duniani, akamgaia mpaka mnyama akawa na huruma ya kunyanyua ukwato wake asimdhuru mwanawe mchanga. Ushayaona maisha ya kuku wa kienyeji? Kwa kawaida ukimtaka yule labda umvizie usiku umfunge ili kesho awe kitoweo. Ukitokezea anakuogopa anakimbia. Lakini mtizame kuku yule yule awe na watoto wake wachanga, anakuja mwilini, anapigana na wewe, anaparura. Ile ni rehema ya Allah. Yani ana huruma, anajitolea kulea wale wanao angalau nao wakuwe. Sasa hiyo ni 1% ya rehema ya Allah. 1 katika 100 ndo anayoitumia sasa hivi hapa duniani. Kwa hiyo hii ni ndogo. 100%, yani hizo 99 alizozispea pamoja na hii moja atazitumia akhera kwa watu wema peponi. Kwa hiyo ya akhera ni kubwa kuliko ya hapa duniani, lakini hapa inaitwa kubwa kwa sababu ni pana kunjufu, imewaenea wote, mafedhuli na wazuri. Akhera Allah rehema zake zitakwenda kwa watu wema tu. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Nadhani umenifahamu kiasi fulani. Haya basi, inatosha, usiku ushaingia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.